Na haya mazingira kama unavyoyaona hivi.
Ndio.
Mimi nisiwe mwongeaji sana. Nikukaribishe tu, nikusikize mwenzangu una mpya gani?
Nyumbani nimepaona bwana shemeji.
Ndio.
Mimi nashukuru sana. Na nikuahidi tu kitu kimoja, ndugu yako nampenda sana.
Ndio.
Nikuahidi tu nitamtunza, na kupitia hili nipo kwenye mchakato wa kuleta barua ya posa ili niweze kumuoa ndugu yako.
Hapo umenifurahisha sana. Hiyo safi.
Asante sana bwana shemeji.
Hiyo bwana safi. Mimi kwanza niwapeni hongera nyinyi wawili.
Ndio.
Kwa sababu mmekaa wenyewe mkaona huu ni muda wa kuja kujitambulisha. Hiyo safi. Kitu kingine, siku nyingine
Na ndio.
upasi kuja wewe hapa. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo umezungumza hapo kwenye mambo ya barua na kwenye sio nini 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 hapo, eh? Sasa ingependeza vizuri hiyo angepatikana mtu akuja kukuwakilisha wewe. Namaanisha mshenga. Kwamba kipindi hicho wewe uwe unafanya shughuli zako, yeye ndo anakuja hapa. Mimi namalizana na yeye. Sawa bwana shemeji?
Ndio, ndio. Kwanza tangulize samahani.
Ndio.
Kupitia hili nimegafilika kidogo bwana shemeji, ila naahidi mshenga nitamtuma aje kuleta barua ili niweze kufunga ndoa na ndugu yako.
Safi. Umeona mambo hayo? Mimi nilitegemea wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuniletea mchumba wako kwa lengo la kunitambulisha. Ila cha ajabu mdogo wako anakuzidi kete. Yeye ndo anaanza. Sasa sijajua wewe kama utafuata au la.
Kaka na wewe ushaanza kunisema. Kila kitu kina muda wake. Na mimi zamu yangu ikifika nitaolewa tu.
Jamani, ustaniwe basi. Ah.
Ehe dada, mbona umeniitia hapa? Na kwa nini umenipa haya mavazi nivae? Kuna nini kwanza? Nilitegemea muda kama huu hapa wewe ungekuja kule chumbani unisaidie kujiandaa ili mambo yaende haraka haraka. Watu ndo kama vile hapo pale nje.
Mdogo wangu, nilikwambia uvae hayo mavazi. Nilitaka mtu wote asikugundue. Umelizika kabisa kuolewa na yule mwanaume. Kwa akili zako timamu.
Ndiyo, nimelizika.
Mbona unataka uishi maisha magumu wewe? Mwanaume hana kazi, aeleweki, hana mbele wala nyuma. Eh? Mwanaume ameshindwa hata kukununulia nguo za ndoa. Sio wewe tu mwenyewe tu kajishindwa, kaja mchafu. Manywele hayo kafubaa. Wa nini yule mwanaume? Achana naye.
Dada, mimi nimempenda hivyo hivyo pamoja na madhaifu yake yote. Nampenda sana hadi.
Mdogo wangu, naomba unisikize mimi dada yako. Nisikize kabisa, wewe hamna chochote unachokijua hapo. Si unasema hujawahi kutoka naye kimwili kwanza?
Ndiyo.
Imekuwa vizuri. Yule bwana ni mwathirika HIV.
Nini? Sasa dada, mbona ulichelewa kunishauri? Na unajua kabisa leo ndo siku yetu ya ndoa. Na wageni ndo kama hivyo hapo pale nje. Sasa mimi nafanyaje?
Chukua ya mabegi, nenda kule shambani kwa babu, usimwambie hata rafiki yako mmoja. Mimi nakutunzia siri, kaka, hata kama akinibana vipi siwezi nikasema. Chukua ya mabegi, nenda kule shambani, si unakujua kule. Ndio uende kule kajichimbie, kakae kimya, usiwashe hata simu. Chukua mabegi, eh. Kuna nguo humo zitakusukuma siku mbili tatu.
Lakini dada,
Nenda bwana.
Kaka kali. Si ajabu ya Musa utaona ya Firauni. Huu chumba hata siku tatu hauna. Leo wakufua vidole vya Swaumu.
Sikia sister, huu unaofanya hapa ni upendo. Au kwa lugha nyingine haya ni mahaba kwa mpenzi wangu. Swaumu nampenda, utake nitamuoa, usitake nitamuoa. Kwanza mbona unafuatilia mambo yangu mimi wewe sister, vipi kwani shida nini?
Nilitegemea kukuta nguo zako zimeanikwa kwenye kamba. Kweli kaka wewe ndio wakufua kweli nguo za Swaumu?
Wewe mbona ndio mume wako amekushinda mimi sijakufuatilia.
Yaani unajua kichwa nishinda kwa shemeji yako? Hakujanishinda kufua, hakujanishinda kuoga. Yaani nilichoshindwa kwa shemeji yako ni vitu vyangu binafsi. Siwezi nikakueleza wewe ni ndugu yangu.
Nafua hizi nguo za mpenzi wangu, naenda kuzianika pale, akija azikute zimekauka.
Yaani kama kumuoa Swaumu hapo kwanza nicheke. Yaani wewe Swaumu huwezi kumuoa. Na kama Swaumu ukimuoa sio kwenye nyumba hii. Tafuta pa kumpeleka Swaumu.
Kumbuka kwamba chumba chako kile, chumba changu hiki. Umeelewa? Namuoa Swaumu nakuja kuishi naye hapa. Ukiona pamekushinda hapa kuishi, ondoka.
Hapo kwanza nicheke. Si ajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Haya ndio ya Firauni. Yaani wewe unitoe mimi, nitoke mimi dada yako ambaye tumezaliwa na wewe tumbo moja, atoke mbwa mwingine huko sijui Swaumu sijui kitunguu Swaumu, haja hapa amiliki mjengo. Unajisikia unachokiongea?
Hayo yote ambayo unaongea wewe yanaingilia huku, yanatokea huku. Yaani sawa sawa unatoa maji kwenye kinu. Hakuna kitu ambacho nakuona hata kimoja.
Ila utakuja kunikumbuka.
Wewe mko baba taifa.
Kwenda.
Nimekuona umekaa muda mrefu hapa. Nikahisi labda utakuwa na kiu, nimekuletea maji haya. Mume wangu, mbona kama una mawazo alafu hauko sawa? Alafu unalia, tatizo liko wapi? Shida nini? Eh? Eti kipenzi, shida nini? Alafu upo hapa unalia. Eh? Usitaki kuniambia umekumbuka maswala yaliyopita. Hivi mume wangu, kwani usiachane nayo yale mambo? Achana nao kabisa. Flash kila kitu, sasa hivi mimi ndo mke wako. Sasa nikikuongelesha na kunijibu, unanikasirikia nini? Ndani hakuna amani, mpaka na mimi nakosa amani. Mimi ninavyokuona hivyo mume wangu najisikia vibaya. Mume wangu, nisikilize basi. Nisikilize mume wangu, usinifanyie hivyo. Mume wangu.
Dada.
Be.
Samahani. Habari yako?
Safi za kwenu.
Safi. Mimi ni mgeni kwenye haya maeneo. Nitokea kijijini huko na dada yangu nimekuja kumtembelea. Sasa alinielekeza nakaa kwa jamaa mmoja anaitwa Vechi. Sijui unamfahamu?
Ah, Vechi, namfahamu.
Anakaa maeneo gani hapa?
Umeona njia hii? Hii njia nyoosha pale mbele unaikuta njia imeelekea kushoto. Hiyo njia inaelekea kushoto, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ndo unafika kwake.
Ya. Basi sawa, nashukuru.
Sawa, na mimi nashukuru.
Asante. Haya.
Usio unanipa.
Kaka huyo. Karibu.
Asante sana.
Karibu kabisa kakaangu.
Asante sana.
Karibu wewe uchukue kiti.
Nashukuru.
Mume wangu, nachukua kiti mgeni. Karibu sana, jisikie kama uko nyumbani.
Haya.
Nashukuru.
Ah, bwana shemeji.
Ndio shemeji.
Karibu.
Mimi nashukuru.
Karibu kabisa.
Asante sana. Asante sana. Asante, nashukuru.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Habari za siku nyingi.
Ah, salama. Sijui za uko nyumbani.
Uko salama kabisa.
Ndiyo.
Sister, Ni siku nyingi sasa toka umetoka nyumbani. Sijui kama hata umetenga siku moja kufikiria kurudi mara moja kuja kuwasalimia wale wazee.
Ni kweli kaka unavyosema. Toka muda mrefu sana nimetoka nyumbani. Ila changamoto inayonifanyisha mimi mpaka nisirudi hadi leo kuja kuwasalimia wazazi nyumbani ni hali ya shemeji yako kiuchumi. Kwa kweli hali ni ngumu, na hata hivyo pia nauli zimpanda bei kakaangu.
Kwa hiyo dada, hata simu ulishindwa kutupigia kweli?
Ni kweli kakaangu. Ila mimi simu siko nayo. Sijawahi kutumia simu. Simu natumia shemeji yako.
Shemeji.
Betri tatizo, betri kwenye, unajua mimi natumia kwenye kobe kuchaji. Kwa hiyo betri ikavimba, pwa! Hamna kazi.
Hii haiko sawa. Hii haiko sawa. Haiko sawa kabisa. Lakini pia mimi hapa nipo. Nipo hapa ndani ya mwezi mzima kwa sababu baada ya kumaliza shughuli zangu kule kijijini nikasema niwatembelee ili nije kusafisha safisha macho huku mjini na kubadilisha mazingira kwa ujumla.
Hakuna shida kakaangu.
Ndio.
Karibu kabisa. Jisikie kama uko nyumbani.
Asante. Asante sana.
Kwa hiyo shemeji, kwa hiyo umekuja na mchele mchele kidogo hivi. Kwa kukizi mwezi mzima.
Kulima nimelima ila bado hatujavuna. Kwa hiyo baada ya kumaliza tu shughuli za kilimo nimekuja. Kwa hiyo sijaja na mchele wala hata mahindi shemeji.
Hela.
Shemeji. Kwa hiyo ina maana mimi sasa nikitaka kuja hapa nyumbani inabidi niwe na hivyo vitu ndipo nifike, si ndio?
Mume wangu, maswali gani hayo kumuuliza mgeni?
Haya tunazungumza mambo ya wanaume. Sawa? Mambo ya wanaume, weka tu kimya. Bwa shemeji. Sasa kusemaje? Hapa nyumbani pana nenge. Sawa? Hapa nyumbani pana njaa. Humo ndani kuna robo tu ya mchele. Yaani mitonge mbili na huyu tonge mbili imekwisha. Sasa unapokuja wewe hapo nyumbani hapo itakuwa ni hali mbaya.
Mume wangu, wewe si mwanaume. Si unaenda kumtafuta shemeji yako tule.
Ndo mwezi mzima. Wewe shemeji, hata kesho kama inawezekana kesho wewe unaondoka tu. Au unapokuja hapa jiongezege na wewe, jiongeze.
Wewe kakaangu nisikilize. Hapa ndo umeshafika. Huyo shemeji yako niachie mimi. Karibu nyumbani.
Sawa dada. Shemeji.
Shemeji, mimi usije ukasema mimi na roho mbaya, hapana. Ila unapokuja sehemu kama hizi, uje na vitu vya ziada ziada, moyo vitu mbalimbali vya kula unakuja navyo. Sasa mchele, mchele, mchele muhimu, mchele. Mchele muhimu vibaya, mna mchele. Hakuna kuja mikono mitupu.
Habari Happy?
Udugu.
Niambie udugu wangu.
Salama. Haya, wapi tena mwenzangu?
Ndugu yangu, wewe acha.
Ah, hebu bwana subiri.
Nini?
Mbona una haraka sana?
Ehe, niambie.
Shoga. Wewe kweli wa kuyafanya hayo uliyoyafanya udugu wangu? Bwana sikutegemea. Wewe kukimbia siku ya harusi kweli, afu ndoa ni baraka. Kila msichana anatamani kuolewa udugu wangu, wewe umekimbia katikati ya watu. Wapi na wapi? Yaani hiyo aibu, mimi binafsi nimesikitika kweli. Yaani kiukweli mimi umenivunja moyo udugu.
Naelewa shoga yangu. Kwa sasa napitia wakati mgumu sana. Nashindwa hata kurudi nyumbani. Sijui nitamueleza nini kaka. Yaani naijutia ile siku yangu ya ndoa.
Maskini, pole, ila sio mbaya. Mshukuru sana dada yako Faa, maana amefanya kazi ngumu sana ambaye hakuna mtu ambaye anaweza kuifanya. Ameokoa jahazi.
Faa ameokoa jahazi?
Ndiyo.
Yaani ametetea jahazi kivipi? Hii imekaaje kaaje?
Haya, baada ya wewe kutoroka kwenye ndoa, ndugu wa bwana harusi walikuja juu kama unavyojua ndugu wa mume. Wakataka kudai mali zao, gharama zote zirudishwe kwa sababu wewe umetoroka. Kakaako kama unavyomjua, pangu pakavu tia mchuzi. Akawana mbele wala nyuma, hata shilingi 10 hana. Kwa dada yako Faa akaamua, ngoja mimi niolewe, nilisi mdogo wangu. Kwa hiyo yeye ndo ameolewa badala yako.